Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika mikate ya chila. Kama unataka kupata habari kila ninapoweka video mpya, please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu kwa kugusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele itakayotokezea mbele ya neno subscribe. Tutahitaji mchele vikombe 2 uliorowekwa usiku mzima. Vile vile tutahitaji tui la nazi, tui la maji vikombe 2.5 mpaka 3. Hapa tuko na sukari kikombe 1 kasrobo, iliki nusu kijiko kikubwa, ni iliki ambayo imeshasagwa, pamoja na nusu kijiko kikubwa cha hamira. Unaweza kutumia kikombe chochote ama glasi kupima mahitaji yako, si lazima kikombe maalum. Mchele wako uliorowekwa usiku mmoja, umwage maji na anza kusaga. Nimegawa vitu vyangu mara mbili kwa sababu blender yangu ni ndogo, haitoingia mchele wote. Lakini kama blender yako ni kubwa, unaweza kuweka kila kitu kwa pamoja ukasaga. Na unaweza kutumia tui vikombe 2.5 mpaka 3 kwa mchele vikombe 2. Hii inategemea na mchele wenyewe, unywaji wa maji na muda ulioroweka mchele wako. Ukioroweka mchele wako muda mrefu, basi wakati wa kusaga inakuwa haunywi tui jingi ama maji mengi. Ukiuroweka muda mfupi inakuwa unatumia maji mengi kusaga mpaka kulainika. Saga mchele wako mpaka uwe laini na saizi ni kama hivi mnavyoona. Kama utapenda kuweka ute wa yai unaweza kuweka hapo na kukoroga, lakini si lazima, mimi sikuweka. Nimesaga mara mbili ndio maana nikachanganya. Kama kuna mara moja ilozidi sukari kuliko nyingine, ichanganyike vizuri. Funika na wacha iumuke ama mchanganyiko wako uumuke kwa muda wa dakika 30 mpaka saa 1. Baada ya hapo, funua na uchanganye vizuri. Wakati huo tayarisha sehemu ya kuchomea mikate. Kwenye moto wa kiasi weka ama teleka pani yako ambayo haigandishi hata kidogo, na uweke mchanganyiko wako kiasi ya nusu kikombe mpaka kikombe 1. Inategemea na ukubwa wa pani yako, lakini unaweza kukisia mikate yako isiwe membamba sana na wala isiwe minene sana. Funika na wacha mpaka mkate wako uive na ukauke vizuri juu. Hakikisha moto ni wa kiasi sana, otherwise chini inaweza kuungua na juu haijakauka. Kama mnavyoona umebaki sehemu ndogo kukauka, nitafunika tena kwa muda mdogo ukauke juu, na baada ya hapo utoe na weka pembeni kwenye chombo. Kama mnavyoona naipanga kila mikate miwili inaelekezana. Fanya hivyo mpaka mikate yote imalize, na kama mnavyoona vikombe 2 vya mchele nimetoa mikate 7. Unaweza kutoa 5, unaweza kutoa 8, inategemea na size ya pani yako. Na mikate yetu imemaliza, imetoka vizuri na ni mitamu. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope umependa na utajaribu. Please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike hii video, kucomment pamoja na kushare hii video na marafiki zako. Asanteni sana.